Samahani blaza kama nitakuuzi. Kwenye jambo la kumtafuta mdogo wako, naomba niishie hapo. Manake sielewelewi. Tuje kuwa umemtoa kafara alafu tunahangaika hangaika.
Yaani unashindwa kuelewa kabisa kwamba hili jambo la Kapipi kumkosa mdogo wake ni sawa na msiba. Ni kama nimefiwa na dunia, sio na nimekufa. Bwana ningekufa hata mimi mwenyewe. Kila siku naamka nimevimba, nimebaruka baruka, mdomo huku, mjicho huku, macho huku, masikio huku, kama nimekula amira. Unashindwa kujiongeza kama huyu mtu kweli anampenda mdogo wake. Dogo, kuwa na adabu. Allah. Waliosema kwamba mtoto hali na pesa analala na nepi makalioni haukosea. Yaani nimekukaribisha nyumbani kwangu. Nimekutengenezea dada umuhimu, uhusika mkubwa kwamba uwe mtu wa familia, yani uwe yani kama vile ulivyokuwa unasema kwamba uwe shemeji, nilikuwa nishaanza kuona kabisa kwamba unafaa kuwa shemeji yangu. Halafu leo hii unasema kwamba unataka uache kumtafuta mdogo wangu. Ina maana ulikuwa umpendi mdogo wangu? Wewe ulimtamani eh?
Sasa blaza, nitampendaje mtu nisiyemuona?
Kuna siku nikwambia, dogo, wewe mapenzi bado. Hujui hata thamani ya kupenda. Leo hii mtu haonekani siku mbili, siku tatu, wiki, mwezi, unataka kumwacha. Je, nikikabidhi kwamba huyu mtu unaenda naye kaishi naye maisha milele na milele? Utaweza? Kama wiki mbili haonekani, unaanza kutaka kumwacha. Acha ushubwada huo. Huo ni ushubwada huo. Msio mnapenda kugeza geza. Mimi nilikuwa nishakuona kabisa kwamba unastahili kuwa shemeji yangu. Unampenda mdogo wangu. Nilikuwa nishapanga hiki chumba ulale wewe miaka yote. Anyway, ushasema kwamba hutaki kumtafuta mdogo wangu. Nitamtafuta mwenyewe kwa sababu tumezaliwa wawili. Naomba ondoke.
Blaza, hii ni gari ni nini? Mbona haina matairi? Au nyumba yako ya kizungu?
Hayakuhusu. Yaani wewe mtoto wewe. Nilikuwa nishaanza kukuona kabisa kwamba unaingia kwenye ushemeji. Unaingia kwenye kuwa mume wa mdogo wangu. Kwa sababu mmejitoa. Unampambania mdogo wangu. So, nini shida?
Tumbo.
So, nini shida?
Tumbo.
So.
Mbona umekasirika hivyo?
Labda so nikuulize kitu kimoja. Lengo lako ni kuniua na pressure au lengo lako ni nini?
Kumbe unanipenda eh? Eh?
Labda nikuulize.
Yaani mimi kila nikikumbuka napatwa na kicheko. Maana sio ulivyonidaka.
Hizi biashara za kukupenda, sijui za nakupenda, hizo ni biashara nyingine, lakini biashara za kunishtua kama hivi. So, unataka kunizika mapema kabla hata sijala maisha ya duniani. Hebu ashumu hicho kitu unachonifanyia ndugu yangu. Au lengo lako ni nini? Kuniua?
Hamna, mimi sikujua kama utashtuka hivi. Wewe si uko unipendi.
Kwa huu ni mpango wako.
Ah, sio mpango. Mimi nataka nijue tu.
Unanipenda? Maana kila nini unajifanya mgumu mwenyewe. Leo nikasema nikutesti.
Uko wewe umegunduaje mpaka sasa hivi?
Umejaa kwenye mfumo.
Yaani kama ndo mchezo wako, naomba uwe mwanzo na mwisho. Embo ashumu mimi ningekufa na pressure.
Hawezi kufa bana.
Siwezi kufa na pressure kati tayari mtu ambaye nipo naye hapa nyumbani analalamika, anapiga makelele, anapiga mayowe. Je, watu wakatokea wakaja kaingia kwenye nyumba akajua kabisa kwamba sijui ninakupiga au nakuua.
Ila nilikuwa naumwa kweli lakini.
Kabisa nilivyokuona kwanza ndo umevaa hata jezi hiyo ya Simba, nikajua moja kwa moja biashara za Simba zishaku. Yaani mnavyokuwa mnafungwa na poteza timu zenu, mechi zenu, ndo kwanza kabisa najua kabisa kwamba ndo pressure imekushika. Bora ungeshtuka umevaa nguo nyingine tofauti na Simba.
Sasa hapa mambo ya Simba yamekujaje jamani?
Si kutokana na nguo uliyovaa, bora ungepata na pressure ya
Nguo haihusiki bana hapo. Mimi nilikuwa na test tu mitambo. Maana mtu anaweza kufanya kupendi, moyoni kumbe anakupenda. Ila sasa hivi mbona kama moyo kamedunda dunda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Ah, jamani hadi raha.
Basi nakuomba,
Leo umenishika. Maajabu.
mimi naomba usirudie tena kunitest kivo. Please.
Ni wewe unasema hivi au unaota mimi?
Ni mimi ndio.
Leo malaika wawili kaamia upande wangu.
Jua ushakuwa ndugu. Ushakuwa tayari ni mtu ambaye ni wa karibu kwangu mimi. Kwa hiyo sipendi kukuona unaangamia au unateketea. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ili lione la kawaida. Sipendi kukupoteza. Kama una mawazo kuhusu Simba, naomba uachane nayo, itakuja kuwa na pressure, afu nitakupoteza.
Kumbe kuumwa inasaidia eh? Nitakuwa naumwa kila siku.
Hapana, usirudie tena kuumwa.
Mimi nitaumwa au nianze?
Mimi nataka nikuache niende kazini.
Ngoja nikufunge hivi shati. Usije kachekesha bure huko njiani.
Yaani nakwambia siku hizi toka nihamie kwenye nyumba naona kama nanenepa. Sijui vile vyakula vya kizungu vile.
Hauna lolote hata hujaninipa.
Awe, unioni?
Wewe si hutaki nikupende, yani nikikupenda wewe, yani nitakuwa bonge. Zaidi ya hapo.
Endelea kuwa hivi. Naamini ukiwa hivi utakuwa mwanamke mzuri kwenye ndoa yako.
Kuhusu hilo yani usijali. Yani mimi nitajitahidi niwe mama bora. Yani wala utajuta. Lakini mpaka nikipewa hiyo chance. Maana wewe, hey, leo nasema nimeamka na malaika.
Yaani ujue unajua kupika.
We.
Kwa ubora huu naamini naenda kuwa bonge.
Kweli. Jamani nazimia.
Nimekataa hivyo vitu sasa. Hizo biashara za kuzimia zimia sitaki.
Sasa siletania tu jamani.
Si unatania, umekosa vya kutania vingine mpaka utanie kufa kufa.
Wewe kupiga busu mchezo. Eh?
Basi.
Ndio umeniona jamani.
Kwa penzi lako nimenasa, mwenzako umenikamata, niko hoi.
Basi bwana, ukutania mchezo. Wewe.
Wewe twende mbali, tukaishi tu wawili, mimi nimeshazama kwako yo.
Tizzle touches, baby.
Ukiniacha mwenzako watani
Angalia kule hivi kuna kitu.
mimi, penzi lako limenoga, nimedata, sijiwezi, sijiwezi bila wewe, moyo wangu hujiwezi bila wewe, sijiwezi, sijiwezi bila wewe baby.
Purchase your tracks today.
Kwani huku ni wapi tunapoelekea? Maana hatufiki, naona tu tunaenda tunaenda. Mimi hadi nishachoka mwenzio. Kwani tunaenda wapi? Kwani tunaenda wapi? Mbona sikuelewi?
Ina maana na wasiwasi na mimi au?
Ah ah. Maana naona tunaenda tunaenda tu, alafu hata tufiki.
Safari hii ni ya muhimu sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo tunapaswa kufika tunakoelekea na tunakoenda. Kwa hiyo tulia, bado sijafika.
Sasa kwani kuniambia mapema kama tuna safari au tunaenda kwa mama?
Kwa hiyo nimefanya makosa kuambia nisaidie au?
Hujasema, lakini tunapoenda.
Kwa hiyo nataka kila nikipanga safari nije nikuabudu, so naomba nisindikize sehemu fulani.
Safari gani hiyo hatufiki jamani? Yaani hadi nishachoka mimi. Kama vipi nirudishe nyumbani, alafu wewe endelee na safari zako. Mami nishachoka.
Unataka kurudi nyumbani?
Nirudishe nyumbani. Kama hutaki nirudi nyumbani niambie tunaenda wapi huku?
Hapa nifanyeje? Nimwambie ukweli kama namtafuta Eriki au niache? Nikimwambia kama namtafuta Eriki na huku Eriki ni mpenzi wake na Merina, sitakuwa nimeharibu mpango wangu? Hapana, bora nimrudishe nyumbani afu mimi niendelee na mpango wangu.
Maana sasa ile ninapoenda.
Funga mkanda tuondoke nyumbani.
Nakusikiliza, unasemaje? Umenisimamisha.
Konki, mbona tusalimiani? Ina maana inafikia hatua unanipita yani kabla unioni kweli? Au tumegombana?
Iso, ongea shida yako, nipo kazini.
Sawa, acha niseme. Siku mbili tatu hizi sijakuona, nimekumisi.
Sijakusikia vizuri, umemisi nani?
Samani sister.
Usijali, bila samani.
Naitwa Kapipi. Naomba nikusumbue. Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Ya, ni mwenyeji wa hapa.
Samani, kuna kijana nilikuwa namuulizia. Nasikia anaitwa Eriki. Anapatikana katika mitaa hii. Utakuwa unamfahamu?
Eliki, kwa mitaa hii Eliki wapo wengi. Sasa sijajua Eliki yupi huyo.
Eliki ninayemzungumzia ni kijana nasikia ni mfupi lakini kidogo amejaliwa mwili. Semesha tu ukweli, ni siku nyingi tumepotezana na huyo jamaa. Alikuwa ni rafiki yangu kwa sababu tumesoma wote darasa moja, lakini nasikia alivyohamia hapa mwenyewe nikatamani kumuona.
Kama ndo hivyo ni nywele zake hivi ana rasta rasta hivi.
Wow, nahisi atakuwa huyo kwa sababu hata aliyenielekeza ameniambia siku hizi anafuga nywele.
Ni anapatikana maeneo ya hapa, ila kwa wengi huwa tumemzoea kumuita Mauwezo hivyo. Lakini anapatikana maeneo ya hapa tu karibu.
Samahani dada, utakuwa na muda uweze kunisaidia kunifikisha kwake?
Kaka, samahani lakini naweza nikakusaidia, lakini sijajua unamtafuta kwa amani au labda.
Sister, ninamtafuta kwa amani. Ni rafiki yangu ambaye nimepotezana naye muda mrefu sana. Kwa nilivyosikia tu yuko mitaa hii, nikasema siwezi kumaliza hata mwezi au wiki bila kuja kumuona rafiki yangu, kwa sababu ni rafiki yangu, yani pika nipakue.
Basi sawa, nitakusaidia.
Karibu.
Hapo.
Umenimisi?
Ndiyo, kwani ajabu?
Yaani mimi hapo umenimisi.
Wasi nishakwambia una vitu vyangu. Kiufupi unajua kupenda. Ulikuwa wapi?
Liso, tafuta sehemu nyingine ya kufia, sio kwangu.
Nimekukera au? Sawa. Ila nilikuwa na zawadi, nilikuwa naomba nikupatie.
Zawadi gani hiyo?
Zawadi unayoipenda kwenye maisha yako.
Zawadi ninayopenda mimi kwa maisha yangu? Sawa.
Natumaini umeifurahia.
Ndio nimefurahia. Ila sio wajibu wangu kuipokea.
Konki. Yaani huwa nimekupa umekanyaga kweli?
Liso, una akili kweli? Mimi sio mpenzi wako, ni mpenzi wake na Dola. Jiheshimu.
Kwani kila anayekupa huwa anakutaka kimapenzi au? Si nimekwambia wewe ni rafiki yangu.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Hichi nacho kikamatiki.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.